Umeona ngoma ya WHOZU na Zuchu, Attention. Kwanza nije kwa Zuchu. Zuchu ni miongoni mwa wasanii pendwa, yani hiyo haina doubt. Yani ukitaja wasanii wanaopendwa Tanzania, wanaofuatiliwa Tanzania, wenye ushawishi, wasanii wa kike. Nikija kwenye upande wa wasanii wa kike, hata overall ukija kwenye wasanii wenye ushawishi huwezi kumuondoa Zuhura. Zuchu ni msanii mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa, ni msanii anayefuatiliwa, ni msanii ambaye ana bahati ya kupendwa. Yaani Zuchu anapendwa, hasa ukienda na watoto wa kike, wanawake, Zuchu anapendwa na uzuri wake, anaimba nyimbo ambazo zinawagusa sana wanawake. Hata ukiangalia hii Attention, verse ya Zuchu ni kama kumzodoa mwanaume, naelewa, kumzodoa mwanaume. Kwa hiyo Zuchu kiukweli ni very talented girl na ni msanii ambaye ana bahati sana ya kupendwa, ni msanii mwenye upepo mkubwa, ameshatengeneza fan base kubwa, ana uwezo wa kutengeneza numbers. I think wasanii wengi sana wana wish kufanya kazi na Zuchu, na uhakika huo wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na Zuhura kwa sababu ana upepo mkubwa sana. Hata ukisikiza Attention, the way alivyoimba, anamwimbia mwanaume ambaye ana mieyusho mingi, yani utaelewa nini maana ya kuwa na ubora kwenye uandishi. Na ukija kwa upande wa WHOZU, WHOZU wakati anaanza muziki watu walikuwa wanamchukulia kama comedian. Watu wengi hawakuwa serious sana na WHOZU, walikuwa wanamchukulia kama comedian, huyu anaimba nini mieyusho, unajua eh? Na ndio asilimia kubwa ya wasanii wanaofanikiwa ni wale ambao watu waga wanawakataa mwanzoni. Watu wengi walikuwa wanamkataa WHOZU, ni msanii gani huyu, anaimba nini WHOZU? Lakini kadri siku zinavyoenda, WHOZU anajaribu kujiimarisha. Ogopa sana mtu yote ambaye anaanza kazi watu wanamkataa kwamba huyu hajui chochote, huyu hajui chochote, huyo mtu muogope sana. Ndio kitu ambacho kinakuja kutokea kwa WHOZU. WHOZU kila mwaka anapanda, kila mwaka anapanda. Yaani muogope sana msanii wa hivi. Kila mwaka WHOZU anapanda. Ukimwangalia WHOZU progress anayoifanya, unaona kabisa anaenda kuwa msanii mkubwa. Yaani niamini mimi, hii nakwambia hii leo, WHOZU kuna siku atakuja kuwa msanii mkubwa. Ni msanii kwanza ambaye watu hawamkubali. Yaani hakubaliki. Yaani sio kwamba watu hawampendi nini, lakini ni msanii ambaye hata ukienda kwenye show nyingi, WHOZU ashatupiwa mawe, ashatupiwa WHOZU, jamaa wala halijali. Sasa hiyo ndo kitu ambacho kinamfanya WHOZU mpaka leo anaendelea kumaintain. Pigeni mawe mnavyotaka, nitukaneni mnavyotaka, nirusheni chupa mnavyotaka, mimi nakomaa na muziki. Hiyo ndio silaha pekee ya WHOZU, mshikaji ambaye hakati tamaa. Hapa Bongo wakati anaanza mbinguni si mbinguni si vitu gani, nyimbo zake za zamani kama comedian, watu walikuwa hawamkubali. Msanii gani huyu? Yaani watu walikuwa huyu anapoteza muda tu. Yaani msanii ambaye watu walikuwa hawamkubali, watu wanamcriticize mitandaoni, lakini amini mimi bro, yani kadri siku zinavyoenda ndio anajaribu kujiimarisha, anaanza kuwa msanii, watu wanaanza kumzingatia WHOZU sasa hivi. Yaani ukitaja wasanii watu watakujia WHOZU, yani watu washaanza kumzingatia. Kuna namna watu wanaanza kumzingatia, na hizi collab anazozipata, amepata collab ile ya Baddest ndio iliua sana, lakini kaja kupata collab na Ray Vanny, unaelewa eh? Kaja kupata collab I think hata na kina Billnass, kashafanya kazi na Marioo inaitwa Bongo. Yani kuna namna, yani unaona kabisa kuna progress ya WHOZU, yani unaona kabisa WHOZU hapa, WHOZU kuna namna anakuja. Hizi collab anazopewa WHOZU kuna namna zinamjenga, na yani anazidi kukua day after day, step by step, watu wanaanza kumzingatia. Kiukweli mimi sina doubt, siwezi kusema nyimbo ni mbaya, nimependa nyimbo ilivyokaa ya Kiswahili Swahili. Najua sio kile nyimbo zina maujumbe makali sana, na nimependa igizo lake na Wema, ni kwamba ni mwanaume fulani ambaye hajatulia, anatongoza mpaka wafanyakazi wa ndani, kafumaniwa na mwanamke wake, ndio ile mwanamke anasema Mungu umenipa, yani Mungu umenipa su mwanaume wa namna gani na nini. So ukiangalia ujumbe, maudhui ya wimbo ni nyimbo ambazo zimekaa Kiswahili kiuswazi na nini, ni nyimbo ambazo kiukweli zinaenda kuwa anthem, yani itaenda kusikilizwa sana the kadri ilivyo, hata maudhui, hata verse ya Zuchu ndio issue ambayo inashawishi sana. The way Zuchu anavyomzodoa mwanaume wake na nini, inamaanisha kwamba inaenda kusikilizwa sana mtaani. Hii nyimbo yake inaenda kutrend sana, watu wataifanyia challenge sana, watu ambao wako kwenye mahusiano yanazingua, yani yule mwanaume anazingua, mwanamke anazingua, watu wataisikiliza sana, ma ex wataicheza sana. So kuna namna yeye ame target biashara yake, watu wataisikiliza, watu wataicheza sana hii ngoma yake. Yaani ni unawazungumzia watu fulani wa kimieusho ambao wanazinguana kwenye mahusiano, ambaye unaelewa, umekuja mjini umeparara, unakuwa huna kitu, unaelewa? Yaani kuna ujumbe fulani hivyo Kiswahili wa Kiswazi ambayo Utaotekwa sana mtaani, watu wataisikiliza sana kwa sababu unajua sasa hivi swala la mahusiano yanazingua sana. Kwa hiyo watu itaenda ku take over. Yaani naona kama ni nyimbo ambayo inaenda kuwa anthem. Kuwa anthem maana yake ni kwamba ni nyimbo ambayo inaenda ku take over mtaani. Ukiangalia tu hata kwa jicho la kibiashara, kwa jicho la engagement itafanywa sana challenge. Watu wataifanyia sana challenge. Ukiangalia tu unaona hii nyimbo hii itakuwa anthem, watu wataifanyia sana challenge mtaani. Lakini najiuliza WHOZU, I think strategies za biashara, I don't know Zuchu, I mean WHOZU anasimamiwa na nani? Lakini kwenye strategy ya biashara kuna namna kawini, kuna namna itamiusho. Kawini kwa sababu kafanya kolabo kubwa na Zuchu. Kolabo hii ni kubwa sana. Lakini juzi ameachia Mi, ile nyimbo yake ya Mi. Siku kadhaa tu zimepita. Hajapata muda wa kuifanyia promo. Yaani sijajua. Lakini ukiangalia kwenye namna nyingine, kama umepewa kolabo na Zuchu, utafikiria mambo ya kufanya kolabo ya Mi na umeambiwa labda itoke muda fulani. Hata ungekuwa ni mimi nimepata kolabo ya Zuchu, hiyo Mi hata mimi ningeisaliti. Kwa hiyo kuna namna ukija kibiashara zote za muziki angetakiwa kuifanyia zaidi promo Mi ili endelee kufanya vizuri. Lakini ukija kwenye impact ya kwake ya kimuziki, kolabo ya Zuchu ina mata zaidi. Hii kolabo ya Zuchu kwa WHOZU, msanii kama WHOZU, ina mata zaidi, ina nguvu zaidi. Na of course hii imefanywa ili kuendelea kwenye matamasha ya Wasafi Festival. Lakini kupata kolabo ya WHOZU, ya Zuchu, maana yake ni kwamba inampa nguvu na inampa confidence zaidi WHOZU kimuziki. Kupata kolabo ya Zuchu sio kitu rahisi, na nafikiri hapa Diamond amebless kabisa. Amewini kwa asilimia kubwa sana WHOZU. Amewini sana kupata kolabo ya Zuchu, tena akiwa kwenye attention, watu wanamzungumzia, sio kafanya nini kiukweli. Na nimependa sana verse ya WHOZU, ya Zuchu kama nilivyosema, ni fulani ya kuzodoa wanaume na nini, kwa mtaani inaenda kutrend, itaenda kufanyiwa challenge haswa, yani hiyo haina ubishi. Na Zuchu alivyoimba, yani unafikiri amemkuta kweli, yani kaimba feeling ambayo unafikiri kimemtokea kweli, yani unaweza kusema alishamtokea nini? Kwa hiyo sharo sana, nimefurahi sana kiukweli, lakini hii collab ya WHOZU na Zuchu kuna namna inampushi kimuziki, yani hii lazima imempushi, yani hakuna doubt. Hata mimi naona kabisa WHOZU hii amepiga hatua hapa, amewini kwenye pande wa collab. Kwake yeye itamnufaisha sana, itamjengea confidence sana, itampatia mashabiki wengine wapya. Hii collab itampatia mashabiki wengine wapya. Kwenye video ya Billnass na lakini imetokea kwenye ngoma ya Billnass pia hii ya Kinamba Namba. Kwa ukiangalia mfululizo wa nyimbo anazofanya WHOZU, kiukweli kuna namna amewini market. Ana collab, ameachia Mi, ana Kinamba Namba na Billnass na Jinako, ameachia tena hii. Kwa kila namna, kila sehemu anafanyia promo. Billnass anafanya promo ya wimbo wake Kinamba Namba, yeye pia anafanyia promo. Ukija upande huo anafanyia promo na Wasafi pamoja na WCB kwa sababu yuko na Zuchu, yeye mwenyewe anafanya promo. Kwa ukija kuangalia strategy za kibiashara, WHOZU amepiga ndege 10 kwa jiwe moja, ndege watatu kwa jiwe hili moja. Kwa kiukweli sharo sana. Hii ni akili, sijajua akili hii yako peke yako au ya nani kiukweli. Sharo sana my brother WHOZU, I think hapo kibiashara hapo umewini. Yaani hii haina doubt. Wewe kilichobaki ni kufanya promo na watu watakusaidia kwenye promo kwa sababu wimbo wenyewe umekaa ki promo promo, umekaa ki challenge challenge. Kwa hiyo watu watafanyia sana challenge ngoma yako. Na nimependa pia Kinamba Namba umeua mzee. Yaani kuna namna WHOZU amebadilika sana. Yaani hatuongee kwa ajili ya kumpaka kufanya nini. Kuna namna WHOZU amebadilika kwa asilimia kubwa, namna ya uimbaji, namna ya kupangilia maandishi, namna ya melody anazozitengeneza. Sikiliza Mi, sikiliza hii ya Attention, sikiliza Kinamba Namba. Utanieleza mimi, utanielewa unachozungumza. Kuna namna WHOZU amechange vibaya mno, amebadilika. Yaani sasa unaweza ukakaa ukamsikiliza WHOZU, yani unamsikiliza WHOZU, unasikiliza anaimba nini, unasikiliza ngoma zake. Unaona ngoma zamani watu walikuwa wanamkataa sana WHOZU, nao anavyoimba unakaa unasema okay, okay, huyu ni WHOZU, okay, kaimba vizuri, safi, nini nini, unaelewa? Amechange sana WHOZU. Na ndio maana nimesema kadri siku zinavyoenda, kadri miaka inavyoenda, WHOZU kuna hatua anaipiga ya kimuziki.